Ni katika ufunguzi rasmi wa kongamano la kiuchumi la World Economic Forum ambapo waziri mkuu alikutana na washikadau wa sekta za kibinafsi, vilevile wawakilishi kutoka sekta ya umma kujadili kwa kina namna ya kubuni mbinu mwafaka za kuimarisha uchumi wa Kenya.
Last year, our economy was hit three times. First, the crisis that we had early in the year, when the economic activities came to a complete standstill, followed by the drought that hit the country very heavily. We had a complete crop failure in some parts of the country. Thirdly, the global recession, which again hit us very hard, as you know. All this combined to actually narrow or reduce our options for the stimulus package.
Raila vilevile aligusia umuhimu wa marekebisho katika vitengo mbalimbali ili kuangamiza ufisadi miongoni mwa maafisa wa polisi na idara ya mahakama, ikiwa ni pamoja na kuimarisha utendakazi wao.
The recruitment and promotions and appointments will be done in a very transparent manner. We want to deal with issues of corruption in the police force.
Kongamano hili ambalo linafanyika humu nchini linanuiwa kuangazia njia zote za kuboresha ustawi wa Kenya, mengine yakiwa kutafuta njia mbadala za kupata kawi na kuboresha miundo misingi hususan barabara na bandari.
Haja ya kuwepo na uhusiano mwema kati ya sekta ya kibinafsi na ile ya umma imesisitiziwa katika kongamano hili ili kustawisha uchumi wa Kenya ukilinganishwa na nchi nyinginezo katika ulimwengu. Carol Nderi, KTN, Serena, Nairobi.